Baada ya maumivu, moyo umepona. Leo nimepata penzi jipya. Oh, yeah. Oh. Nilidhani sitaweza tena kupenda, nilikuwa nimefunga mlango wa moyo, lakini uliponitazama kwa upole, ukafuta machozi ya jana. Tabasamu lako likawa mwanga wangu, sauti yako ikawa wimbo wa moyo. Umenifanya niamini tena.
Mjukuu wangu, yule ni baba yako mdogo, na unajua koo zetu hizi. Baba yako alivyofariki, baba yako mdogo akamrisi mama yako kwa mila za kwetu.
Maliki. Maliki.
Naam baba.
Yo. Mama Maliki. Mama Maliki. Mama Maliki.
Abe mme wangu.
Njoo mara moja. Maliki. Nimekuita mwanangu. Naomba leo nitimize matakwa yako. Maana kuzunguka kama baba kunanishinda. Na huu ndio ukweli wa kichwa changu. Pia ndio ukweli wa moyo wangu. Mama Maliki.
Naam.
Naomba maamuzi nitakayoyachukua leo yasiingiliwe. Maliki,
Naam baba.
Tunahitaji kuoa Jamila, si ndio?
Ndio.
Sawa sawa. Nataka tufanye kiapo cha damu. Nitamwaga damu yangu katika hii bakuli. Pia na wewe utamwaga damu yako katika hii bakuli. Tutaenda kuimwaga katika maji, kwenye mto. Itakavyoondoka na maji, itakavyosambaa, ndivyo na wewe utakavyosambaa katika hii familia. Na maanisha hautokuwa damu yangu tena kuanzia leo. Naongea nikiwa najitambua. Na huyu mama yako nayomuona hatakuwa mama yako kuanzia leo. Tukitoka kumwaga damu hapa. Na Yesu unanielewa. Kama baba nimechoka, nachoka. Na kuuliza na naomba unijibu. Je, uko tayari kufanya hili jambo au hauko tayari? Nakuuliza wewe. Hapo umekaa kimya, natumaini uko tayari. Nakata mkono wangu. Shika kisu. Shika kisu!
Rudi kwenye akili zako mpumbavu wewe. Malki, kwa hiyo wewe mapenzi yanakupumbaza mpaka unakuwa uelewi kitu gani unachoambiwa. Unataka kufanya vitu tofauti. Malki mwanangu, tafadhali usikubali kuingia katika ujinga. Ina maana uko tayari kuachana na mimi mama yako kwa sababu ya mapenzi? Upo tayari kuikana familia yako kwa sababu ya mapenzi mwanangu? Malki mwanangu kipenzi, kumbuka babako alikufa kwa sababu ya kiapo kama hichi. Malki, siku shangazi yako alipoamua kukata mkono wake na kumwaga damu yake, ndipo babako alipata presha na kuanguka kufa ghafla papo hapo. Kwa hiyo Malki, unataka kuona kitu hichi kikijirudia tena hapa?
Mama Mike ametaka akate mkono na ameruhusu kufanya hili jambo. Mwache afanye.
Ishia hapo hapo. Ishia hapo hapo. Alafu kumbuka, wewe si baba wa Malki.
Kwa hiyo na wewe uko pamoja na mwanao.
Tena Usisubutu kuniuliza swali kama hilo. Huyu ni mtoto wangu na mimi ndiye niliyezaa. Baba Malki, wewe ni feki tu. Usituharibie mahusiano yetu mimi na mwanangu.
Mimi ni feki?
Na hilo unalijua.
Mimi niliyomlea na kumlisha na kumvisha ni feki?
Sio sababu. Malki mwanangu, mimi wewe ndo nguzo yako mwanangu. Mimi wewe ndo tegemezi langu. Ndo tegemezi langu.
Haruna,
Hizi.
vipi za masiku?
Ah, salama, sijui wewe.
Yaani Haruna, nilikuwa na jambo moja nataka nikuombe. Sawa?
Jambo gani hilo?
Naomba unisamehe kwa mambo yote niliyokufanyia kwa sababu ulikuwa unanipenda sana, naonyesha upendo, lakini mimi sikujali. Nilikuwa naomba unisamehe.
Mbona mimi nishakusamehe muda?
Kweli Haruna unanisamehe?
Sasa hivi nimempata mtu ile ananipenda na mimi nampenda, yaani mpaka chooni namwaza yeye tu.
Kweli?
Sasa si kama wewe jinsi unavyompenda Maliki mwenyewe, kwa sasa hivi moyo wangu upo kwa huyu.
Basi Haruna, jambo lingine ambalo nilikuwa nakuomba, uniache na maisha yangu. Mimi nampenda Maliki, wewe endelea na maisha yako. Kila mtu ana maisha yake, usinifuate fuate wala kuhangaika kunililia.
Mbona mimi nishakuacha? Kwa hiyo kama unamforce Maliki, unang'ang'ana kwa Maliki, hiyo ni juu yako. Mimi kwa sasa hivi nishapata pumziko la moyo wangu.
Acha. Haya bwana, sawa, niache na mpenzi wako. Mimi nasema tu nikwambia, nafurahi nimekutana na wewe. Haya, wasalimie kwa waendako, sawa.
Basi mimi nitakuombea kwa Mungu mpate Maliki.
Haya.
Bibi,
Baba,
najua unajua vizuri mjukuu wako.
najua.
Mimi sio mtoto mdogo tena. Kwa umri ambao nimefikia, mlipaswa mniambie mapema bibi.
Wazazi wako hawajataka kukwambia, na wewe ndio kwanza leo unakuja kwangu. Usilie leo, tutayamaliza mjukuu wangu, usilie. Unalia nini? Acha. We mtoto wa kiume, kaza.
Bibi, inauma bibi.
Inauma, lakini utakazana tu, utakaza kuliko aje afe mtoto wako ukaja ukaambia ni mila, utakubali? Hmm? Si afadhali ukiwa unajua hili nafanya kosa lakini nalijua, si ndio mjukuu wangu? Kaza, kaza mtoto wa kiume.
Sawa bibi, mimi nimekusikia. Lakini nini nifanye?
Lakini umefurahi kidogo.
Bibi, sio rahisi hivyo.
Hey. Kuna siku tutakutana tena, tutaliweka sawa na kulimaliza. Unasemaje mjukuu wangu? Leta mkono. Sasa unakata unataka kulia. Lishakuwa, lishakuwa. Kwani wewe ulitaka babako afe? Si ukutaka? Mama yako alitaka arisiwe? Hakutaka. Ndio yeye yashatokea, ametokea. Tunatakiwa tuje tuyamalize.
Sawa bibi.
Haya. Na mimi sihitaji nikae na wanangu mbali, kwa sababu kwanza shangazi yako ni mama yake, ni mwanangu wa peke yake. Nataka tuyamalize tukae vizuri.
Penzi jipya limenipa furaha, limeponya moyo uliovunjika. Penzi jipya, wewe ni ndoto yangu, sitakuacha mpaka mwisho wa maisha. Wewe ni tabasamu la asubuhi na Nyota yangu kila usiku. Oh, yeah. Safari yetu ianze leo, tushike mikono tusitengane. Mapenzi yetu yawe kama bahari yasiyo na mwisho wala mipaka. Nitakulinda kwa moyo wangu wote,